Kubahatika kumuona babu yako eh?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi?
Ah, niambie.
Ah, alhamdulillah.
Da, siku nyingi sana sijakuona kakaangu kipenzi.
Bana wewe, tunashukuru tupo ndugu yangu.
Lakini hata hivyo naona uzee huo ushapiga hodi tena.
Ndio hivyo tena. Na siku zangu za kufa zinakaribia.
Sasa alokuambia kuzeeka ndo kufa kakaangu ni nani? Kufa tutakufa tu. Hiyo ni kadari Allah alotuwekea, lazima kila mmoja atatoka katika huu ulimwengu. Lakini kikubwa tu jitihada za maandalizi.
Johnny! Umefuata nini hapa?
Kaka, subiri.
Umefuata nini hapa Johnny?
Tulia kakaangu, subiri, mimi nitakuelewesha. Huyo sio John. Anaitwa Hassan.
Zamzam, usinidanganye. Huyu mimi namjua kitambo.
Sawa kaka, sikatai kama unamjua, lakini inabidi utulie kwanza. Mimi ndo nitakupa ukweli wa huyu bwana.
Ah, sema huo ukweli unataka kuniambia.
Huyu anaitwa Hassan, ni mume wangu kipenzi, hivyo kwako atakuwa ni shemeji yako. Alikuwa Mkristo, lakini sasa kaiona nuru, kaingia kwenye Uislamu. Inabidi umpe hongera kwanza, ni shemeji yako na kaingia kwenye dini ya Kiislamu.
Mashaallah. Bahati yako. Ningekutia makonde mchana kwa upe hapa, watu wote wanashuhudia hapa. Haya, piga goti hapa la kuniomba dadangu. Mtoto kama wewe unafikiri nitakupa bure bure? Ah, nakutania bwana. Ehe, karibu sana.
Asante sana. Pia nashukuru sana. Hakuna kitu ambacho kinachotoa shukrani zote kama kuingia katika dini ya Uislamu. Na shukrani hizi zote inabidi umpatie dada yako, maana amefanya juhudi kubwa sana mpaka nimeingia katika haki.
Eti eh?
Aisee, nimefurahi sana.
Ah, mashaallah. Jambo zuri. Karibu sana.
Asante sana.
Na msiba ndio hivyo bwana, umeshatokea.
Ndio.
Kazi ya Mungu.
Kweli, pole sana.
Basi yeye ndo akushukuriwa.
Naam, ndio kushukuriwa. Hakuna mwingine.
Eh, hakuna mwingine. We kijana wewe, hebu njoo uokote hapa. Umeona kwa una adabu wewe? Hawa vijana siku hizi vipi hawa? Yaani hana adabu hata kidogo. Mashaallah. Wanawake wema kama nyinyi ndiye mnayefaa muolewe katika familia yangu. Wallahi kama ningekuwa na mtoto wa kiume ningefanya kula hali ya kuoe. Lakini nimeletewa balaa ndani ya nyumba, halina kichwa wala miguu. Binti, mbona unaondoka? Sijaiona sura yako wala kauli yako sijasikia.
Unaenda wapi? Geuka, funua hiyo nikabu yako aone ukweli anaokataa kila siku.
Eh? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam
Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Nianze kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotuamrisha tushikamane katika udugu au jamaa, pale anaposema shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msigombane. Pia katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, kwa mfano waumini wa kweli ni wale wenye mapenzi na huruma baina ya mwili mmoja, ambapo kiungo kimoja kikiuma basi mwili wote hukosa raha. Cha ajabu leo Waislamu wanaongoza kwa kutengana, kupigana, kutukanana mpaka kukata udugu, hata salamu asitoleane. Ila tukumbuke katika Surati Muhammad aya 22 na 23, Mungu amemlaana kupitia upofu na uziwi kila aliyemkataa ndugu au jamaa yake. Nimalizie kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotangaza waziwazi katika Surati Al-Hujurat, basi waumini wote ni ndugu, basi fanyeni sulhu baina ya ndugu zenu ili mpate rehema za Allah. Sasa hapo hapo ulipo Lau kama umetofautiana na baba, mama, kaka, dada, rafiki au mwanao, fanyeni sulhu kabla mmoja wapo hajamfikia umauti. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Mashaallah kijana. Kijana unaitwa nani?
Ali Abdul Qadir.
Amekufundisha nani? Baba yako?
Hapana, mama.
Mashaallah. Akina mama ndio shule ya jamii. Ukimwelekeza mwanamke mmoja basi umeelekeza jamii yote. Mamako yuko wapi? Wala.
Twalibu.
Mama. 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 Najua mama. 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 Yule ndo mjukuu wako mama.
Mwanangu. Asante kwa kuniletea kijukuu. Nilikuwa nawakumbuka wanangu. Nilikuwa naishi kama mkiwa mimi.
أعمل لها تمثال يلي طيبة قلبها فوق الخيال، أعمل لها تمثال اللي تعبت واللي تعبت.
Bibi Zamzam, kesho tukijaliwa sisi tunarudi zetu nyumbani kwetu Zanzibar, na tayari nimeshakata tiketi.
Twalibu mjukuu wangu, unajua ni kipindi kirefu sana haupo hapa nyumbani. Babu yako kaumwa mpaka umauti umemkuta mjukuu wangu, wewe hukumkuta eh? Leo tena unapanga safari mara hii wewe uondoke zake kwenda kwa Zanzibar, inakuwaje? Au unataka na mimi usije kunikuta mjukuu wangu?
Anaambia mama Twalibu.
Baba Twalibu, samahani mume wangu kwa ile nitakalokuambia. Lengo langu sio kukukasirisha mume wangu wala kukukwaza. Ninachohitaji mimi ni faraja katika maisha yetu. Natafuta amani katika familia yetu. Nakuomba mume wangu msamehe mtoto.
Mama Twalibu. Twalibu siwezi nikamsamehe. Twalibu ni kiburi. Twalibu hana adabu. Twalibu ana dharau.
Ina maana baada ya haya yote, yani wewe hutaki kurudi tu. Hutakiwa ujishushe kakaangu, tuyamalize haya yote. Alafu unajua mimi nataka kukushangaa sana. Wewe ukiwa kama mwalimu wangu na ulikuwa unanisisitiza sana yani niishi kwa wema na wazazi, niwatendee wema wazazi. Kwa nini wewe usitaki kujishusha kakaangu? Lakini hivi unaikumbuka aya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Kahfi inasemaje? Labda nikukumbushe, kwa kuwa una elimu kuliko mimi, ngoja nikukumbushe. Tunatakiwa tuwatendee wema wazazi wawili. Sasa ukiwa wewe kama kakaangu, wewe ni mwalimu na mwenye elimu, kwa nini usilifanyie kazi hilo kakaangu?
Zamzam, nakuelewa, lakini ndugu yangu, sasa mimi kosa langu nini? Kosa langu nini Zamzam? Mimi nimekuja hapa, mama kaniita kuja kumuona babu. Babu sikumkuta, lakini nashukuru angalau nimemzika. Sasa itabidi niondoke hapa, sio kwetu tena. Mwenye kwake anitaki mimi kuniona. Nitakuja kutenganisha, nitakuja kuvunja ndoa za watu Zamzam.
Kwa hilo haitowezekana abadan.
Mume wangu, hilo kosa gani kubwa mno alokufanyia Twalibu mpaka leo unakiri kwa ulimi wako kwamba hutomsamehe? Twalibu amekuwa kiburi. Twalibu huyo huyo amekuwa na dharau kwako. Umesahau kwamba Twalibu kwa upendo alokuwa nao kwako wewe mzazi wake Amezaa mtoto wake wa kwanza akampa jina lako. Mume wangu, unachonifanyia sio haki. Kwa nini unanitenganisha na mwanangu niliyempenda? Kwa nini unaniweka mbali na mtoto wangu ambaye nategemea kesho na kesho kutwa aje anizike? Kwa nini mume wangu? Sawa, wewe una maamuzi katika ile. Ninachokuomba sikulazimishi. Kama hutomsamehe Twalibu, naomba talaka yangu.
Sikiliza mama Twalibu, unisikilize. Mimi Twalibu siwezi nikamsamehe. Hiko kigezo chako unachokichukua eti nimsamehe Twalibu, hilo halitowezekana abadan.
Damu yako, mrithi wako. Je, mimi ambaye sina undugu na wewe utaweza kuishije na mimi? Nipe talaka yangu mume wangu, siwezi kukaa nawe.
Kaka, mimi tafadhali naomba unisikilize vizuri sana. Hivi unajua baba kama anakupenda, sema anashindwa ni jinsi gani ya kujishusha aanze kukuomba radhi wewe ukiwa kama mtoto. Lakini sasa hiyo nafasi unatakiwa uichukue wewe.
Zamzam nitaanzia wapi? Atanipiga mzee yule, unamjua jinsi alivyo yani.
Mimi nakuhakikishia baba hawezi kunyoa mkono akakupiga. Yeye mwenyewe haya yote anayaona, lakini jinsi gani tu ya kukuanza wewe ukiwa kama mtoto. Fanya uone.
Ni kweli mume wangu, wasikilize. Hata mimi nimechoka kuishi mbali nao. Natamani sana kubaki niishi nao. Tutaishi lini na wazazi wetu? Hebu fikiria, muda wote tumeishi mbali nao mpaka sasa. Kwa kweli mimi siweza kuondoka. Mimi nitabaki hapa hapa. Wewe kama unaondoka wewe nenda.
Twende baba, twende baba, nakuomba. Hata mimi pia nataka kukaa na bibi zangu na babu yangu. Twende baba, tafadhali baba, nakuomba, twende baba, twende baba,
Kaka, msikilize mtoto.
twende baba, baba twende.
Sasa mama Twalibu, huko umefika mbali. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Haiko hivyo. Na elimu ya dini wewe umesoma. Mama Twalibu. Mama Twalibu.
Baba.
Naam.
Baba, mimi damu yako baba.
Najua.
Baba, mimi mwanao baba. Samehe sana babangu. Ujana ni nusu ya uendawazimu mzee wangu. Ujana maji ya moto baba. Ujana umenifanya baba nisione wala nisisikie haki zako za msingi ni zipi baba. Baba, kwa lengo langu hukumiza babangu. Baba, nakumbuka nafahamu Mungu anatuambia kuwa amemuhusia mwanadamu kumwabudu yeye tu Mungu pekee na wazazi wawili kuwafanyia wema, na mtoto mwema ni yule ambaye akitimiza miaka 40 bado ataendelea kuwa mnyenyekevu kwa babake. Baba, nisamehe sana baba. Kwa lengo langu baba.
Basi mwanangu, nimekusamehe. Mwanangu, najua ni mwanangu. Najua ni damu yangu. Na damu ni nzito kuliko maji. Mwanangu, mimi kwanza sasa hivi Kwa kinywa hiki ninachokitamka na Mwenyezi Mungu anasikia na malaika wake wakiwepo. Wallahi wa billahi, mwanangu, nimekusamehe kuanzia sasa mpaka kesho kiyama. Sina kinyongo na wewe tena mwanangu. Nimeondoa kinyongo changu kwako mwanangu. Karibu sana nyumbani, karibu sana mwanangu.
Baba, unasema kweli baba?
Wallahi nimekusamehe.
Lakini baba, umewezaje kuishi miaka 10 bila kuniita mwanao baba nyumbani nirudi baba?
Naam. Hayo
Baba, mapenzi gani uliokuwa nayo kwangu baba?
mwanangu, hayo pia na mimi nasema nimetumia makosa mwanangu.
Baba, mimi nimefanya kosa moja tu katika maisha yangu baba. Siku zote nimekuwa nikikutii kwa kila jambo unaloniamrisha baba.
Najua hilo mwanangu.
Mapenzi baba ndio amenifanya babangu nisisikie wala nisione unaniambia kitu gani baba.
Basi mwanangu, karibu.
Nisamehe mimi na mke wangu baba.
Nimekusameheni basi.
Watoto baba. Baba, nimekumiss sana baba.
Basi mwanangu. Basi mwanangu, nimekusamehe mwanangu. Basi mwanangu, nimekusamehe. Basi basi basi. Twari. Nimekusamehe kuanzia leo mpaka kesho kiyama.
Yamekwisha.
Wallahi nimekusamehe mwanangu. Mwanangu nimekusamehe.
Basi.
Basi baba.
Baba, huyu mjukuu wako baba.
Rafiki yangu.
Anaitwa Ali Abdul Qadir baba.
Ya Ali, uwe kamanda kama mimi. Kama mimi babu yako. Uwe jasiri. Mwenyezi Mungu akuvutie unywele wa juu. Akupe afya njema rafiki yangu.
Baba. Baba. Baba, lakini Mtume anasema kuwa kila lenye kuzuka katika dini ni bidaa, kila bidaa ni upotofu, na kila upotofu mwisho wake ni motoni baba.
Na. Basi mwanangu. Basi mwanangu, Aisha mwanangu, nimekusamehe. Basi mwanangu.
Inshallah mwanangu, yameisha.
Basi mwanangu, karibu.
Basi baba.
Mwanangu, karibu nyumbani.
Yameisha.
Karibu sana nyumbani. Hapa ndo nyumbani pako mwanangu. Basi, karibu. Shamsamehe mtoto mwanangu.
Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin.
Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahu Akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Alhamdulillah.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin. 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 Amin.
Wewe usitoe mikono hivyo.
Kwa unafuatisha Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wanapofanya hivyo
hivyo hapo unainua hivyo kwenye
Usibomoe. Kuna majini nyuma huko.
Tulia. Kaka kule wewe sio
Wewe njoo kae huku bwana.
Ah, swala unajua hiyo ni
Sasa naelekezwa pale hiyo.
Mgongo upindi
Mgongo huo. Nataka
Allahu liman hamida.
Au mikono asitoe.
Wewe kakaza yani huyo.
Wewe mikono isitoke nje.
Amelegeze kakaza yani.
Huko ndani, ndani kwa ndani.
Kwa kama unafika. Kwa watu wazee kama wewe. Sasa yule mwingine wewe. Sasa
Kulia kushoto. Kama ndio unavuka barabara. Sio lazima mikono.